Yusuf Imam. Bwana salama.
Salama.
Mambo anasemaje mzee?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Bwana, kwanza nataka uniambie binafsi sisi kama timu yako ya Sanga Media tunajisikia faraja sana kuona kwamba leo hii umeweza kutimiza siku yako ile adhimu. Pengine kwako unajisikiaje kuona kwamba leo hii rasmi sasa Bi Jasmine ni mke wako halali?
Kwanza nipende kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala kwa kutimiza hili jambo, kwa sababu pia haikuwa rahisi kama alivyosema. Changamoto ni nyingi, lakini tumepambana nazo na tumeweza kufikia malengo.
Changamoto nyingi na barabara yenyewe mbovu kule barabara.
Ni kweli.
Suri fikeje fikeje.
Moyo tu.
Ni moyo. Maana barabara mbovu. Ulifikeje fikeje kule mzee wangu? Ulifikeje fikeje kule?
Nilifika kwa miguu.
Nataka pia unaweza kuniambia kitu kimoja kwako sasa tayari ameshakuwa Bi Jasmine ni mke wako halali. Una kipi cha kwenda kumwambia mke wako halali Bi Jasmine?
Kwanza nipende kusema kwamba kitu ambacho nachopenda aende kitu ambacho nachokipenda aende kufanya kwangu ni kuniheshimu na kuweza kujitambua katika ndoa. Changamoto ni nyingi na imani tukizipambana tutafika.
Okay. Lakini pia mimi kama kaka yako kama mtu wako wa karibu ni kwamba nimeshuhudia licha kwamba jambo lako ulijitaka sana kwamba watu wawe wengi sana, lakini nimeshuhudia kuna namba watu wengi sana ambao wamejitoa kuja kushiriki kwenye jambo lako. Pengine una kipi cha kwenda kuambia watu hao ambao waweza kukimbilia kwenye siku yako hii adhimu?
Nipende kuwashukuru kwa sababu kweli nilitaka jambo lile.
Sio kuwashukuru tu ile deni shehe wangu.
Ni kweli hili ni deni na wameweza kuniitikia kwa vile ambavyo kuna wengine ambao sijawapa taarifa lakini walinipigia kutokana na vile wanavyonijua na wakasema watakuja tu hata kama sijawapa mwaliko. Lakini kweli nimewaona wamefika na washukuru sana pia, Mwenyezi Mungu awajalie.
Okay. Kuna kitu nataka uniambie.
Naam.
Ukiwa uko chini ya taasisi ya Sanga Media Tanzania tumeweza kushiriki kwenye mambo kadha wa kadha ya viongozi wengi wa kiserikali. Ikiwa na maana kwamba nazungumzia hapo kuna wabunge, kuna wenye viti, kuna madiwani wengi sana ambao tulifanya nao kazi, na wewe ukiwa ni miongoni mwa vijana ambao unaandaa taasisi. Pengine ulivyowashirikisha jambo hili, ni namna gani umeweza kutoa support kuhakikisha kwamba jambo lako linaenda kufana?
Niwashukuru viongozi kama Mheshimiwa Bakari Shingo, mbunge wa jimbo la Ukonga, niliwasiliana naye. Alionyesha support yake kwa vile ambavyo atalivyoweza. Niliwasiliana na diwani wa kata ya Pugu Frank Mang'ati. Pia alinipa ushauri zaidi mwenyekiti wa wenye viti kata ya Pugu Fikiri Rajab. Ameonyesha ushirikiano japo alikuwa na majukumu mengi siku ya leo alitamani kufika. Pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinyamwezi Fahari Mlali. Pia alionyesha ushirikiano, nashukuru.
Okay. Sasa bwana, ndugu yangu Yusufu Imam.
Naam.
Hapo nataka tumalize na kitu kimoja. Hapo takiwa kuwa kinyonge. Shemeji, siona kitu alichokifanya? Sasa mimi sitaki uniangushe.
Sawa.
Si uliona?
Ndio.
Sasa shehe wangu nataka turudishe. Upo tayari mzee wangu?
Niko tayari.
Upo tayari? Kwanza shemeji alifanya nini hebu niambie?
Salinchumu.
Sasa nataka turudishe.
Sawa.
Kameraman Shemtiga. Mimi nitaanza kuhesabu hapo moja mpaka tatu. Nataka ndugu yetu hapa pia aweze kurudisha kwa sababu haiwezekani tuwe kinyonge. Shemeji tumeona pale kapiga busu la bashasha. Nataka tuone ndugu yetu Yusufu Imam na tupo kwenye ardhi ya kwao aweze kurudisha. Bwana, mimi nitahesabu hapa.
Sawa.
Nitahesabu moja mpaka
tatu tu.
Moja mpaka tatu. Bwana, lakini usiniangushe. Unatakiwa urudishe na ukweli kweli. Kina mama vigelegele nataka kuona. Bwana, mimi naanza kuhesabu. Bwana cameraman, moja, mbili, bwana umesikia kama Salman Khan na kunong'oneza. Bwana, tatu. Jamani vigelegele. Bwana, huyu kama na kihoro, anasahau sahau. Nataka arudie. Nataka arudie. Nataka arudie kama na kihoro hivi. Nataka arudie. Bwana, umesikia watu walivyokimbilia? Wanasemaje? Sheikh Yusuf Imam.
Naam.
Wanataka urudie shehe wangu.
Sawa.
Haya, moja, mbili, tatu. Jamani vigelegele. Naam. Bwana, kama nilivyosema toka awali kwamba hii ni familia yangu. Yusuf Imamu ni miongoni mwa vijana wangu ambao ashaye kupita kwenye taasisi hii ya Sanga Media Tanzania akihusika kwenye kuandaa vipindi kadha wa kadha, na sisi kama timu nzima tukasema hatuwezi kumwacha kwenye jambo lake hili muhimu, licha ya kwamba tuna ratiba ndefu sana siku ya leo, lakini tukasema ni lazima tuweze kufika, kwa maana kwamba huyu ni familia yetu kwa namna moja au nyingine. Lakini kukumbusha kwamba kipindi hiki tunapewa nguvu na DML. Hawa ni watu ambao wanauza na kusambaza vifaa vyote vya ujenzi, lakini pia wana uwezo wa kujengea nyumba ya kisasa ukakabidhiwa nyumba Wako na kwa unalipa kidogo kidogo. Wanapatikana maeneo ya Chanika, lakini ni mtaa wa Zogowali ndani ya kata ya Zingiziwa. Na sisi leo hii au umeweza kutupa nguvu kuweza kufika kwa ndugu yetu Yusufu Imamu ambaye ni miongoni mwa vijana wetu katika timu hii ya Sanga Media Tanzania. Nini tunatakiwa kuendelea kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Sanga Media Tanzania ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.